Anza Jehova Matata ukurasa 87. Twende vitu.
Ukurasa wa 37. Dawa yao iko hapa tu.
Twende vitu.
Hii kitabu wameandika Wakristo wenzenu
Wakristo alafu anasema kwamba imeandikwa na watu ambao sio Wakristo.
na makafiri.
Hebu soma cover tu kwanza uonyeshe kitabu kimeandikwa na nani juu kabisa. Kitabu hiki.
Inasema kitabu hiki kimeandikwa na waandishi wawili mahiri, Mchungaji Elia na mtumishi Stephen Mwaura.
Safi. Safi.
Wote wawili hawa ni wateule wa Mungu.
Tena ni wateule wa Mungu.
Kazi yao ni ya kueneza ujumbe wa kweli kwa watu wote.
Kwa hivyo hii ni kazi ya ukweli kwa
Wana taaluma ya theolojia.
wana taaluma ya theolojia. Wanasemaje ukurasa 87?
Wanapinga kitabu yao.
Uweze kupinga hii kitabu yenu kama vile wanaweka hapa Qur'ani ambayo ni ya makafiri, wanasema ni Qur'ani ya Waislamu. Sisi hatukatai, tumenyamaza, lakini tunajua ni ya makafiri.
Qurani gani na
Hutawahi kuona kwenye msikiti za Kiislamu hata siku moja. Na hao makafiri hawamwabudu Mungu isipokuwa Ijumaa tu. Sisi tunaabudu Mungu kila siku. Wao ni makafiri ambao wako sawa sawa tu na hao ambao wanaenda Jumamosi, wengine wanaenda Ijumaa.
wanalipwa na wanafanya hivyo. Qurani ngapi?
Twende 87.
Kurasa ngapi? 87. 87 nimefika, inasema hivi. Hapo hivyo Kristo ama nianzie
Anzia hapo pale nimeweka alama.
87 inasema haina alama. Yesu wa Biblia, mtu mwenye dhambi
Naam. Tena ni mtu mwenye dhambi impasayo kufa,
impasayo kufa, atundikwa juu ya mti,
anayefaa kutundikwa juu ya mti, tena ni mwenye laana.
ni mwenye laana hiyo hiyo,
Endelea.
na anasubiri hukumu ya jehanamu.
Na anasubiri hukumu ya jehanamu. Hii sio maneno yangu, ni maneno ambayo yako kwenye Biblia, kitabu cha Galatia ngapi?
3:13.
3:13. Akasema anayefanywa laana sio kwamba ana laana. Mfano wewe umeiba na ukafanywa wewe ndio ukachukua dhambi ya huyo aliyeiba, anaenda jela nani? Wewe umetakaswa, dhambi yako imechukuliwa ikapatiwa nani?
Yule mwingine
Kwa hivyo laana zako zimechukuliwa zikapewa Yesu. Wewe unakuwa hauna dhambi, unaenda peponi.
msafi
Yesu aliyebaki na laana anaenda wapi?
anakuwa laana kwa ajili yetu motoni.
Iko wazi kweli, Mungu wenu anaenda jehanamu. 3:14 kitabu cha Yeremia. Twende vitu.
3:14 kitabu ni cha Yeremia, inasema hivi kwa wenye kusikiliza na kuandika maandiko ya Biblia.
Ndiyo. Naam. Ndiyo.
3:14 nimefika mwalimu wangu, inasema
Fanya haraka baba, muda umekwisha.
3:14 inasema mstari wake ni wa 14, rudini enyi watoto wenye kuasi.
Na nimeshukuru sana pale Biblia iliposema kwamba wanasema Yesu ni Mungu mwanamke, hawajakataa, walikataa tu ana matiti.
Amekubali, anasema hata mwanaume pia nayo.
Endelea sasa, kama amekubali, tunamuuliza Mungu, kweli Mungu wewe ni mwanamke? Mungu anasemaje? Twende vitu.
Rudini enyi watoto wenye kuasi,
Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana Mungu wenu.
asema Bwana, maana
Katika Biblia anasema maana wewe unyango,
mimi ni mume wenu.
Mungu ni mume wako. Swali yangu hapa, Mungu alikuoa lini na je ulizaa? Asalamu alaykum.
Ikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi,
Yaani Mungu anasema alimwacha Israeli mwenye kufanyaje?
nikampa hati ya talaka, hati ya talaka, hati ya talaka,
Nikampa nini? Nikampa nini? Hati ya talaka huwa kwa nani na nani?
mume na mke.
Sasa Israeli walipokuwa waaminifu wa Mungu alikuwa anawaita ni mkewe. Lakini alipoasi Mungu akasema nakupa nini?
Hati ya talaka.
Kwa hivyo mimi ninamuita Mungu mume wangu wakati yeye ni muumbaji wangu. Mwalimu msaidie andiko.
Naam.
Alikuwa hajajua hiyo. 54 zipo.
Isaya 54:5 inasema, alafu turudi kwa makafiri. Inasema
Alafu tuangalie makafiri ni akina nani? Soma andiko.
bingwa wa makafiri, inasema kwa sababu muumba wako, muumba wako,
Kwa sababu hebu wote ambayo wanaamini ya kwamba waliumbwa na Mwenyezi Mungu mikono yao juu. Hawa hawakuumbwa na Mwenyezi Mungu. Hawa ni majini. Soma hiyo andiko.
kwa sababu muumba wako ni mume wako, ni mume wako, ni mume wako.
Muumba wako ati shuka jina la Yesu.
Sumun bukumun umyun.
Ukurasa wa 1094 hadi namba 1855. Piga.
Hii si ya Imamu Mkorofi, hii ya Muhammad.
Ndio hiyo. Kafiri mwenyewe soma.
Inasema hadithi ya Anas sana radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewahadharisha watu wake na mwenye jicho mmoja mrongo.
Anas. Inasemaje? Ndio. Kabisa.
Eleweni kuwa yeye ana jicho moja, Kuna jicho moja.
Huyo Dajjal Kabisa.
Na hakika Bwana wenu,
Yaani na hakika Bwana wenu, yaani Mola wa Waislamu, hala hana jicho moja.
Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana jicho moja, Kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
Nini?
Amina, soma tu, mimi msomaji.
Mwalimu, hebu rudia hiyo kipengele hiyo.
Mimi msomaji. Kati ya macho yake, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
Ndio. Barikiwe. Imekufa namna hiyo. Nao ndio makafiri ambao wameandikiwa kuingia wapi?
Jehanamu.
19.
1 2.
Yaani tupunguza makali, hao watu kesho wanaweza toroka bwana.
Wacha watoroke.
Hapana, watu wanasilimu hao nje, unajua wanaelewa wengine.
Unaona anatafuta vitabu na sianza kuongea. Shida hiyo. Amesoma kitabu cha 1094. Amesoma Lulu al-Marjan 1094. Ikisema ya kwamba, naomba nielezee tu, iko wazi kabisa. Sikiliza. Inaelezea kuhusiana na Masihu Dajjal. Mtume Muhammad anatuelezea, soma baba.
Ah, nimefika. Hakuna, inasema hadithi ya Anas.
Inasema hadithi ya Anas, sikilizeni vizuri wenye akili.
Mtume anatuelezea mpinga Kristo.
Mpinga Kristo, twende vitu.
Inasema hadithi ya Anas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume aliyetumwa isipokuwa amewatahadharisha watu wake na mwenye jicho moja
Ndiyo, hakuna mtume ndiyo na nani ametayarisha watu wake na mwenye jicho moja. Kuna binadamu ana jicho moja ambaye ni mrongo.
mrongo.
Endelea,
Alafu tunaambiwa eleweni,
eleweni vizuri, sikiliza, twende vitu.
kwa sababu akikuja na jicho moja anadanganya watu.
Kabisa.
Eleweni ya kuwa Mola wenu
Eleweni ya kwamba Mwenyezi
hana jicho moja,
Mungu hana jicho moja hapa.
na hakika Bwana wenu
Hakika Bwana wenu, endelea.
hana jicho moja kati ya macho yake Bwana.
Huyu Dajjal ambaye ana macho moja sasa.
Na angalia, ngoja nirudie, kwa sababu hapa hivi kuna kitu mchungaji aliruka kumbe.
Rudia tu taratibu.
Eleweni ya kuwa
Eleweni ya kwamba yeye Dajjali yuko na jicho moja tu,
yeye ana jicho moja, na hakika Bwana wenu hana jicho moja.
na Mwenyezi Mungu hana jicho moja. Endelea.
Alafu kati ya macho yake,
Ndiyo, sio katikati. Kati, kuna katikati ni vitu viwili, ambaye nikiwa na macho mbili hapa katikati, lakini kati ya macho ni hapa ndani imeandikwa kabisa.
kati ya huu ni muongo si bure, kati ya macho yake pameandikwa neno kafiri.
Nani? Kwa hivyo huyo Dajjali mwenye jicho moja imeandikwa takbir.
Dajjali ndo kafiri
Sasa sikiliza, mwenye ameandikwa maneno ya makufuru katika kipaji yake 17 kitabu cha Yohana.
ndo
Mimi sikusomei kitabu cha pembeni, yeye amesoma kitabu cha uchochoro, mimi nasoma Yohana 17:5 Yohana, Ufunuo Yohana.
yeye. Alafu ujue si bure alinyimwa maiki kweli, si bure, si bure wameita walimu wengine.
Sio bure, wewe bado mtoto anahangaika tu, anatoa vitu, anaandika vitabu vya 2004. Mimi hata nilishasahau. Tuone vitu 17:5.
19 17:5 kitabu ni cha Ufunuo.
Ndio
Nimefika, inasema hivi, inasema kitabu ni cha Ufunuo 17 mstari wa 5, na katikati ya kipaji chake
inasemaje? Na katika kipaji chake ule Mungu wako ambaye unamzungumzia,
na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha uso wake Mungu wa Onyango
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
imeandikwa jina, tena jina la siri, watu hawaoni.
Babeli mkuu, mama wa kahaba,
Babeli mkuu, takbir! Huyo Mungu wake imeandikwa Babeli mkuu, mama wa, enda ufute Mungu wako na chukizo la nchi.
makahaba na chukizo ya nchi. Biblia
Nimeuliza swali, ni Biblia, nimeuliza swali hapa.
ikiuma sana unaichoka.
Sikiliza, nimemuuliza swali mwalimu wangu akasema ya kwamba amepatiwa talaka, sawa?
Amekubali.
Amekubali Mungu alimuoa akapewa talaka.
Waisraeli walipewa talaka.
Mimi na Mungu anarudia tena 51. Ni uongo, hajapewa talaka, ni uongo. 51.
51 kitabu.
Sikiliza Biblia inasemaje?
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi,
Mungu mwenyewe anasema hivi, kama ulipewa talaka usijishike ndevu, una ndevu wewe, ushanyoa yote, achilia.
iko wapi?
Mungu anasema hivi, iko wapi? Kama unasema ulipewa talaka, iko wapi?
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu
Ndiyo hati ya talaka ya mama yenu, lete divorce certificate.
ambayo kwa hiyo naliachana naye? Lete. Wewe unamsingizia.
Wewe bado ni mwanamke wa Mungu, amekuoa.
Alafu anasema makafiri wa umma huu.
Changamka hizo dakika.
Inna lillahi, ukurasa 30.
Ukurasa wa 30.
Achana nayo, tulia tu kwanza. Nataka kwenye kuja kujibu maswali. Mimi namtamani Onyango, mbona unambadilisha?
Ukurasa wa 30.
Nataka nimpige manyundo aendelee kuwa mfupi.
Yehova
Yehova Mungu wake.
analia sana na kupiga kelele kama mwanamke.
Kumbe Mungu wake analia sana na kufanya nini?
Kupiga kelele kama mwanamke.
Wewe unaona Mungu wako anapiga kelele kama mwanamke. Endelea.
Yehova maskini wa Mungu analia sana kwa kiwango cha kuhurumiwa.
Analia sana kwa kiwango cha kuhurumiwa.
Machozi yake yanatirika kama maji ya mfereji.
Machozi yake Mungu wako matozi.
Na malaika hata hawakwenda kumwangalia, malaika walimlenga.
Inna lillahi, Huyu Mungu maskini huyu. Siku ya kiyama kama huyo ndo Mungu nampiga ngumi analia. Asalamu alaykum.
Ndio hiyo.
Wanafanya hivyo tu.
Haya, soma.
14:8.
Safi.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Bwana, Safi.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote.
Yesu akamwambia,
Wewe usinijue Filipo?
Huyo ni Yesu.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Oh, ukimuona Yesu umemuona nani?
Baba.
Safi. Swali langu mwalimu nitatoka hapo.
Naam.
Filipo alikuwa anamuona nani? Sawa eh? Ambaye ukimuona utakuwa unaona Baba. Sawa eh? Yesu anasema ukimuona yeye umemuona nani?
Baba.
Swali langu, Filipo alikuwa anaona nani? Sitaki viraka kuzunguka zunguka. Ukija utajibu swali. Sawa msomaji wangu eh?
Naam.
9:5 Warumi, rudia.
Ambao mababu ni wao.
Safi.
Na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili.
Safi.
Ndiye aliye juu ya mambo yote. Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu.
Yesu ni nani?
Mungu. Mwenye kuhimidiwa milele.
Amina. Ametoa Matendo 19:27.
Matendo.
Ulisikia eh? Ati Mungu mwanaume.
Mwanaume.
Huyu ni Mungu wa Efeso. Tena anaitwa Artemis, si Yesu. Ndugu zangu, watu ni waongo wa Kristo Ndio maana mimi natingiza, yaani anafundisha Biblia na reverse.
sana.
Soma tusikie.
Ngapi mwalimu wangu?
Matendo 19:27. Alitoa ndipo 27, 19:27 Matendo.
19:27 inasema.
Oh, imeisha. Tarudi baadaye. Hakuna shida. Tunarudi baadaye kurekebisha.
Haya. Dakika tano, dakika tano. Ariti, uliahidi utanunulia mwalimu soda. Iliendaje? Unaona vile tu ni wapi soda bwana? Ariti, ulimwambia mwalimu amekunywa maji sana utampatia soda, iko wapi?
Alikuwa anamhurumia, hajasema anamnunulia. Amesema kwani ni mgeni na mnampea maji.
Sasa unamhurumia.
Ngoja, unajua nimerekodi pale. Tatizo wa Kristo ni waongo.
Anapenda kuongea uongo.
Mimi nimesema anakunywa maji peke yake, mnunulieni hata soda mumhurumie. Imerekodiwa.
Imerekodiwa kwa hapa,
Wallahi nimerekodi, kama sijasema hivyo mimi mnafiki. Angalia kwenye Quran Daawah. Hata hii yake angalieni. Nimesema msaidieni, lakini kwa sababu ni ndugu yetu Onyango, nione baadaye nitapigia simu.
lakini Hawa jamaa wanakuumiza bwana kule.
Alafu huyu ni mnafiki.
Huyu alibadilisha hapa tu hivi wakati Amori anauliza swali, alibadilisha jina ya Facebook haraka.
Walipandisha Emory, akabadilisha, akatoa viraka.
Alipandisha Emory, akabadilisha, Wewe una ujanja sana.
Alikuwa anaitwa Francis Onyango, mzee wa maviraka. Wewe umeandika sasa leo unabadilisha. Weka hata
Alafu anasema hakuna kitabu ambayo Mkristo anaandika inatukana Ukristo kama vile kuna Qur'ani ambayo inatukana Uislamu. Mbona unasoma katika Qur'ani, Qur'ani inasema ati Yesu amesulubiwa, ati Yesu amesulubiwa.
Hizi mingi inatukana Uislamu. Uongo.
Qur'ani gani hiyo? Qur'ani gani inasema Muhammad ana shetani?
Inasema Muhammad ana jini?
Si ni vitabu mmeandika wenyewe. Ndio maana sisi tukisoma hapa tunawabainishia kama inauma, tumewaambia kama Wakristo dini yenu ni ya ukweli na imani yenu inategemea Biblia. Tusome Biblia peke yake na sisi tusome Qur'an peke yake. Si mmekataa? Mbona sasa hivi mnaanza kulia? Wacha dozi ziingie bana.
Mwalimu wangu ameuliza swali katika mimi na baba tu moja.
Naam. Twende kwa kwanza.
Kwanza nikuelezee.
Safi.
Inasema tamko katika Yohana ya kusema kwamba mimi na baba tu moja.
Safi. Ni nani?
Wachungaji wengi wanaelewa kwa fikra zao za kichwa na kwa ajili ya matumbo yao kumsingizia Yesu kuwa ni Mungu.
Wamefanyaje? Twende. Yesu kuwa ni Mungu. Sasa
Ili uelewe, soma Yohana 16:25.
twende hii Sina kumbe hii kumbe ilikuwa ni mambo ya kanyari.
Tunasoma Yohana sasa. Tunasoma Yohana 16:25.
Soma sasa. Watu wanataka pesa ndio maana wanataka sadaka fungu la kumi.
Matumbo.
Twende. Hata Yesu anasema nyinyi mnataka kuniua si kwa sababu mliona ishara, ni kwa sababu mlikula mkate mkashiba.
Inawashinda. Twende sasa.
Ukiangalia
Changamka alafu yote kwa sababu pale hapo nataka nione Yesu akipigwa kofi, alafu niambie Mungu gani anapigwa slap.
inasema hayo.
Twende.
Yesu anasema hayo, nimesema nanyi kwa mithali.
Hayo maneno Yesu alikuwa anasema kwa mithali, kwa mfano. Safi.
Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali,
Saa yaja sitasema na nyinyi tena kwa mithali ati wewe ukiniona mimi umemuona Mungu sijui nini. Si mithali, nitakuwa nasema
lakini nitawapa wazi wazi habari ya Mungu.
ili
Na siku ile mtaomba kwa jina langu, nawaambia ya kwamba siwaombei kwa Mungu, kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe anawapenda na nyinyi mnanipenda na kunisadiki, ya kwamba mimi Yesu nalitoka kwa Mungu.
safi nini sawa sante Ati alitoka wapi?
Kwa Mungu.
Kumbe kuna Mungu na nani?
Yesu.
Bila Mungu hakuna nani?
Hakuna Yesu.
Lakini bila Yesu bado Mungu yu Qurani sura ya 5 aya 17.
yupo. Namaliza.
Time baba.
Wanafunzi wake wakasema, sasa Yesu, tumejua ya kwamba
Tumejua ya angalia, wanafunzi walijua ya kwamba
wewe wafahamu mambo yote na ya kwamba umetoka kwa Mungu.
sante wewe kwa Hawa anasema hapana, watu wadogo wanafundishwa hapana, yeye ndio Mungu mwenyewe, na wanapiga makofi. Inna lillahi.
Mungu wao ni tumbo.
Si bure watu wanaambiwa ingia ingia, uwe mmoja wa ndio hiyo sasa shida.
Kondoo.
Ungekuwa binadamu una reason. Sasa Mungu anatuma tena yote na kwenda Mungu. Haiwezekani abadan. Qur'ani sura ya 10, sura ya 5 aya ya 17.
5:17 Qur'ani.
Nyinyi wote ni ummati Muhammad, bila mjijui. Waislamu wasiokuwa Waislamu dunia mzima sasa ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Alaihi wa inasema
Sasa katika ummati Muhammad kuna grupu mbili peke yake, peke yake. Kuna grupu ya Waislamu na grupu ya nani?
makafiri.
Sasa tuende hao makafiri ni watu wa aina gani? Kwa sababu Qur'ani haimsingizii mtu. Kuna mtu lazima aamini kitu afanye kitu ndo akwe kafiri. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam.
Inasema 5:17 inasema kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema
Inasemaje? Wamefanya nini? Wamekufuru wale waliosema.
Mwenyezi Mungu ni Yesu mwana wa Mariamu.
Asante.
Sema, ni nani atakayeweza kumzuilia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu?
Tunaulizwa akitaka
Kama Mwenyezi Mungu angetaka kumwangamiza Yesu na mama yake Mariamu,
na nani? Nani angemzuia? Je, fungulia baruani sasa tueleweshe Allah ni nani? Qur'ani sura ya 30 na ngapi? Sura ya 24 aya yake ya 36 nadhani.
Baruani yenyewe sioni.
Baruani kwa hapo chini kando.
Wapi hapo?
Hapo nyuma. Muda jamani. Wewe upande mwingine, wewe upande mwingine.
5:17. Hata nisome hii ya Mayunga.
Hapana, baruani iko hapo tu kando. Wameificha ama wameenda naye? Ndio ile wameshikilia kule ama?
Hawa watu wana shida sana, sioni.
Nadhani ndio hiyo hapo. Samahani.
Angalia vile wameiweka. Hii ni kazi ya kasina.
Changamka alafu aya 20 some. 603, 603 harakisha.
603 inasema Al-Karim baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akristo mkitolea andiko kama hili na msifu hivi Yesu tutakubali ni Mungu. Sikia. Harakisha mwanangu, 602.
102 nisema huyu ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, Mungu mlezi, Muumba vyote,
Huyu ndiye Allah, Mwenyezi Mungu, Muumba wa vyote.
basi muabuduni yeye.
Muabuduni Allah.
Anasema tumhurumie hamna Mungu
Hamna Mungu mwingine.
We.
mwingine.